Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya mchezo wa jana, mchezo ambao ulikwenda kuwakutanisha Yanga dhidi ya Tanzania Prison, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine ukiweza kushuhudia draw ya tatu mfululizo kwa mabingwa wa kihistoria Yanga wakiweza kupata baada ya kuweza kupata sare na wekundu wa Msimbazi kwenye dabi ya Kariakoo, wakaweza kupata sare nyingine kule Kigoma wakiweza kualikwa na Ruvu Shooting. Sare ya tatu wameweza kuipata kwa siku ya jana dhidi ya Tanzania Prison, kitendo ambacho kinapunguza idadi ya pointi ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, hususan kwenye zile nafasi mbili za juu ambao wanapigania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nazungumzia Simba na Yanga. Ukiweza kushuhudia tambo za wasemaji wa klabu zote mbili, kila mmoja amekuwa akiendelea kuweza kumtambia mwenzie kuhusiana na kile ambacho timu yake inakifanya. Umeweza kushuhudia baada ya mchezo huu, sasa hivi zimebakia jumla ya alama 11 tu pekee ambazo wanaachana wapinzani hao wawili, huku Simba bado na mchezo mmoja mkononi kama faida, kwa sababu kila mmoja ameweza kubakiza mchezo 8 kwa upande wa Simba, huku Yanga na michezo 7 mkononi pekee na anapaswa kuweza kupigania aweze kushinda. Sasa msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Bwana AHMEDY ALLY ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona ama kutizama sare nyingine kwa upande wa wapinzani wake Yanga, na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana AHMEDY ALLY baada ya dakika 90 za mchezo huo kuweza kutamatika, kile ambacho alichofunguka kwa mashabiki zake wa wekundu wa Msimbazi. Anasema kwamba ubingwa unafahamika, nani ni bingwa wa nchi hii, nani anapaswa kuweza kuwakilisha nchi hii. Hili ni swala la muda. Wameweza kukalia kiti takriban nusu ya msimu, lakini wanakwenda kupoteza mbele yetu. Hawaamini macho yao kile ambacho kinakwenda kutokea. Ukweli ni kwamba Simba ni bingwa wa msimu huu. Hili ni swala la muda, tutakwenda kudhihirisha siku ambayo itafika mwisho wa hizi kelele zao. Tumewazoea na tunawafahamu. Misimu mingine iliyopita tumekuwa tukiweza kuchukua ubingwa hivi hivi mbele yao. Kile ambacho watakwenda kukutana nacho ndio hiki ambacho sasa hivi kinawatokea. Wamezoea kushinda kwa makando kando, sasa hivi hakuna makando kando, na ndio maana mmeweza kuona huyo wa kutetema ameshinda kutetema, anapaisha mpira mpaka TFF waje kuutafuta huo mpira, sidhani kama wataupata leo hii. Anazungumzia penati ya bwana Mayele ambao ameweza kuikosa. Alichomalizia akasema kwamba ubingwa ni wao Simba, ni swala la muda tu kuweza kusubiri. Unadhani ubingwa utakwenda kwa nani? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.